Mimi nikasikia wazee wakinipigia, kwani nini nimetuma kwa group?
Hi guys, it's Nimo Ras once again with a very interesting video, and now nimewaletea story ya Baba Gloria. So ilianza hivi. Walikuwa na burial ya na WhatsApp group burial ya Mr. Gichuki. Mr. Njoki. Sasa Baba Gloria akatuma picha mbaya. Sasa unaona tu message. Guy, no, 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 sad. Kindly Githinji, delete this, delete that message. Sasa Baba Gloria akafinya delete for me badala afinye delete for everyone. Sasa watu wakaanza kumake memes. The group is not active and people has stopped sending contribution towards Mzee Njiri's funeral. Let's make it live. That's where Baba Gloria came in. Sasa hizi ni memes zenye ziko kwa nini kwa Twitter. Ni memes zenye ziko kwa Twitter, watu wana make fun about Baba Gloria. Sasa ati watu walikuwa wameboeka, group ilikuwa imenyamaza. Sasa Baba Gloria akaamua kuchangamsha nini? Kuchangamsha watu. Na alichangamsha watu na nini? Na upon music. So hapa mwingine anasema Baba Gloria cursing the day he switched from kabambe to smartphone. Eish, mwingine anasema alafu Baba Gloria alifinya delete for me instead of delete for everyone. People are just here making fun of Baba Gloria. You can imagine now the reaction. But hold on, hold on. So, yes, we still continue. Here is Baba Gloria preparing to go to the burial. Mko sure Baba Gloria angali anapumua? You can imagine the shame. Maybe the Baba Gloria ni mtu ameheshimika, na obviously kama ni group ya mazishi, they don't expect such things to be sent. So yes, ati sasa huyu ni Baba Gloria akijitayarisha kwenda mazishi after that shame. Even you, hata kama ni wewe, wewe unaweza attend ama wewe unaweza fanya nini? Unaweza fanya nini? And then I can't imagine how long their day was. The admin, sasa huyu ni admin. Ati sasa huyu ni admin anajaribu kupigia Baba Gloria akimuuliza nini hizo umetuma kwa group? Nini hizo umetuma kwa group? Lakini side ya Baba Gloria, Baba Gloria asha delete for him. Yeye anafikiria ako clean, ako clean, ako clean, but hajui ali delete for himself but not for everybody. Sasa kuna hii video inakuja Baba Gloria aki-explain what, yani akiomba msamaha what went on. The majority, okay, hapa now I can't. Ati sasa watu sasa wanaulizana kama the uchanga. Na nao kuna hii nini, kuna hii Twitter ilikuja ya Andrew Kibe ati the majority will decide whether to continue contributing or not. Baba Gloria. Woi Baba Gloria. Baba Gloria. So ati huyu sasa ni Baba Gloria juu wazee sasa wako confused. Alafu wakaeka ingine ati kule headquarter, please play ati Baba Gloria pressing delete for me instead of delete for everyone. WhatsApp headquarters. Sasa ni WhatsApp headquarters wanaisha na kicheko. Oh my God. So you watch till the end 'cause Baba Gloria kuna sasa hii nini, hii record alikuwa sasa alipigwa simu aki-explain what happened. Eish, enyewe najua Baba Gloria alikuwa na siku mrefu. So guys, subscribe for my channel. Let us listen to
Kutoa maoni yake atoe, lakini
Baba Gloria.
hiyo ni makosa iliingia hapo bwana wako kitu kakaruka huko.
Iko fiti, iko fiti, haina makosa hiyo.
Nakwambia hapo nika kitu kaliruka hapo kakaenda hapo. Sasa mimi nikasikia wazee wakinipigia, kwani nini nimetuma kwa group? Kwenda kuangalia bwana, nimetuma mtu akinyanyuliwa.
Wewe usijali Baba Gloria, wewe usijali.
Thank you for watching guys, and subscribe.